Mambo vipi bwana Bongo Digital? Sauti hii ni ya Voice of Siraji, ndugu yako kabisa wa damu kutokea hapa Bongo Digital TV, na mimi nafahamu wewe ni damu yangu kabisa. Drop comments kuniambia wewe ni nani na unatusikiliza unatufuatilia kutokea wapi. Familia yetu ni kubwa kabisa na by the way familia yetu inaunganishwa na wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa kujipa nafasi zaidi ya kupata taarifa za updates tofauti tofauti za kimichezo, siasa, burudani na mambo mengine yote. Tunaelewa eh? Sasa kitu kizuri ambacho leo nazungumzia ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua Profesa, ambaye amesajiliwa katika msimu huu. Ni msimu wake wa kwanza katika ligi yetu ya NBC Premier League, lakini pia ni msimu wake wa kwanza akiwa na klabu ya Yanga. Lakini pia kwa muda mchache ameclick na kufanya makubwa kwa muda mfupi tu. Yaani kwa time ambayo Profesa amefika hapa Tanzania, tayari jina lake limekuwa kubwa kana kwamba tayari alishacheza michezo mingi hivi ama ameshakuwepo kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. So ni kwa sababu ya namna ambavyo ameendelea ku create nafasi ya kuonyesha kiwango chake kikubwa na uwezo wake mkubwa. Kama utakuwa unaelewa ama utakuwa unafahamu, Profesa amekulia katika malezi ya academy ya kimpira huko duniani. Amekaa Ulaya, kwa hiyo mambo ya soka kidogo amelelewa katika mazingira mazuri. Sio tu sisi hapa wakaiba kaiba tumetoka zetu huko chimbo chimbo huko kwenye ndondo tukaibukia ligi kuu, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wamepata malezi kutoka katika akademi kubwa duniani na by the way wanakuja kufanya vizuri katika ligi zetu za Kiafrika hapa. Sasa mchezaji bana Pacome Zouzoua kutoka klabu ya Yanga amekuwa mchezaji bora wa group stage wa CAF Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaweza ukajiuliza amekuwa mchezaji bora kwa sababu zipi? Kitu gani ambacho kimempa nafasi ya yeye kuwa mchezaji bora? Kwanza akabeba man of the match kwenye mechi mbili. Utakuwa unaelewa mechi mbili za klabu ya Yanga, Pacome Zouzoua amekuwa man of the match. Lakini pili, kafunga bao dhidi ya bingwa mtetezi wa Afrika Al Ahly. Unakumbuka mechi ilipigwa Benjamin Mkapa na goli la Pacome lilikuwa ni goli la kusawazisha ya comeback ambalo alilifunga dakika kama 80 na ngapi hivi. Lakini cha tatu kapiga assist na kucreate chance ya goli dhidi ya bingwa wa Algeria CR Belouizdad, ambayo goli lilifungwa na Musonda. Utakumbuka katika game iliyopigwa uwanja wa Mkapa ambapo CR Belouizdad alikufa kwa goli 4-0, goli ambazo zilifungwa na Mudathiri Haya, alifunga Musonda, akafunga Joseph Gwede, akafunga Aziz Stefano Ki, ama mwingine anamuita Stefan Aziz Ki, mwamba wa Gadugu. Lakini pia bwana Pacome kawafunga home and away mabingwa wa Ghana, kafunga home and away. Lakini pia ukiongeza zaidi, Pacome sasa hivi ana goli 3, ni mchezaji wa pili kwa magoli mengi katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Sasa unaweza ukatizama hizo rates ambazo nimekupa hapo, lakini pia hizo statistics ambazo nimekupa kutokana na game ambazo tayari Pacome amecheza. Kwa hiyo una uwezo wa kumpa kabisa nafasi ya kuwa mchezaji bora wa group stage wa CAF Champions League, na kama ataendelea kufanya vizuri zaidi, kuna nafasi ya yeye kuwa mchezaji bora, lakini pia kwa maana ya kuwa mfungaji bora, kwa sababu saizi ana magoli 3 tu na anayeongoza na goli 4. Kwa hiyo unaona ni wastani wa goli 1 tu. Sasa kama kuna mechi ya robo finali akatokea akafunga zaidi ya goli 1, kwa unajikuta tayari amepanda katika rank ya wale matop scorer. Lakini katika rates za CAF Champions League 2023-2024 FotMob rating, katika hii tovuti ama website ya FotMob wenyewe wamerate Pacome ana rate ya 7.99, anayemfuata anaitwa Mustafa Ahmed Shabel, yeye ana rate ya 7.93, anafuata Sankara Karamoko ana rate ya 7.74, Ali Maulul ana rate ya 7.73, lakini pia Wonio Kolibali ana rate ya 7.73. Ukitizama hapa mtu mwenye rate kubwa ni Pacome Zouzoua mwenye rate ya 7.99. Unaachaje kumpa mchezaji bora wa group stage? Mimi ni Voice of Siraji, nimekwambia Tony Graphics kakupa picha, na hii ni Bongo Digital TV na hizi ni updates za kimchezo. Salia hapa kwa taarifa zaidi.